E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa katika wanaita moja na mbili, au sio? Zuchu bwana, sasa hivi ndo mwanamke ambaye anazungumziwa sana. Yaani ukipita bwana kila kona ya mitandao kwa wale ambao wanapenda stori za Zuchu huyu basi utakuta anazungumziwa mno kwa sababu kwanza sasa hivi ndo mwanamke ambaye yupo katika kinyang'anyiro hicho wakiwa katika kinyang'anyiro wananyang'anyiriana Diamond Platnumz, au sio? Ya yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. So ya kila mmoja jamani, yuko na mashabiki zake, kila mmoja anataka nafasi kwa Diamond Platnumz. Na hapa bwana kuna video ambayo inamuonesha Zuchu bwana akiwa anatembea tembea, alafu anakuja tu huyu hapa akasema kwamba jamani, mmemuona usingizi wa Diamond Platnumz kwenye 1 na 2 na 3. Anasema kwamba unahisi Zuchu ana shape namba ngapi jamani? Huyu akaja akasema hayo mazingira ni kama Sunset Iringa Manispaa. Huyu akaja akasema kweli ni mazingira hayo yanafanana kabisa. Huyu akaja akasema kwamba huyu demo ana body classic sana, very hot sana tu, na vyenye nyinyi hamjui hizi body za Zuchu ndio zinaitwa Slay Queen. Yakaja akasema kwamba she is so talented. Anasema kwamba but kazi na mapenzi huwa haviendani kabisa. Anasema she will lost. Yakaja akasema kwamba haki ya nani, hata mimi sipendi kazi na mapenzi. Yakaja akasema kazi yako ni usanii. Kwamba kazi yako ni usanii kwa sababu inaonekana haujui vitu kuhusiana na showbiz. Yakaja akasema kwamba binadamu tuna mambo kweli kweli. Kwa sababu kwamba kwa akili yako hata akirosti wajua jamani, kwamba kwa akili yako hata akirosti wajua kwenye YouTube yake kuna subscribers wangapi. Wewe Zuchu ndio msanii namba 1 bongo wa kike anayeongoza kuwa na views pamoja na subscribers wengi, alafu useme eti akiachwa tangaika. Yakaja akasema kwamba nalikubali sana hili libode la Zuchu, yani nalitamanigi sana. Yakaja akasema kwamba hizo ni pesa za Wasafi wewe. Yakaja akasema kwani muda wa kazi wanafanya mapenzi. Anasema kwamba wanapiga kazi na pesa na pesa inaongezeka. Anasema kwamba hata kama wakiwa kwenye mapenzi haiathiri kitu. Mbona Beyonce pamoja na Jay-Z anasema kwamba wako katika mapenzi na sasa hivi walipo si wako mbali. Jifunze kuwaza chanya bwana na sio positive tu. Kwa sababu kwamba Beyonce alikuwa Destiny Child kitambo, hata bado hajawa na Jay-Z. Anasema kwamba hujui kitu unachoongea wewe. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema Beyonce na baba yake alikuwa kwamba Beyonce baba yake alikuwa meneja wake. Beyonce alikuwa famous tayari kabla hata ya kuwa na Jay-Z. Anasema wewe umemjua Zuchu cause ya Diamond Platnumz na lebo yake. Sometimes anatamani hata kuachana naye but hawezi cause career yake ipo changa bado. Anasema kwamba so yeah, inabidi jamani ujiulize vizuri. Kwa sababu kwamba hebu kaacheni katoto ka watu, mie nakapenda hivyo hivyo jamani. Yakaja akasema kwamba we, anasema kwamba ni kama mimi tu. Yaani kadri watu wanavyozidi kukabeza, mimi ndo nazidi kukapenda zaidi. Anasema langu moyo wangu kwake ni ndindindi. Yakaja akasema kwamba utasema kigongoti. Yakaja akasema acheni uchawi wenu jamani, huyo mtoto ni mzuri tena sana tu, alafu she is so romantic. Yakaja akasema namba 1 ise, huyu mtoto nampenda kweli kweli. Yakaja akasema mnanishangaza sana wabongo, mbona warembo wa Uturuki wako hivyo na hawatengenezi hayo makalio ya namba 8, mnajisumbua tu, hebu mwacheni mtoto wa watu jamani. Yakaja akasema nawashangaa sana walai. Basi tu watu siku hizi bwana wanapenda kweli kweli makalio, ndo wameona ni dili sana. Yakaja akasema kwamba na wanaishia tu kuyaweka wazi na kuchezewa, hawapati heshima yoyote. Kwa sababu kwamba mngekuwa mnajua kwamba mngejua natamani nipungue niwe kama Zuchu basi tu. Kwa sababu kwamba bana Zuchu ni sana, mimi natamani niwe kidogo nimshinde Zuchu kidogo. Yani ila hata hivyo siko mnene sana, ila nataka nipungue tena unene ni mbaya sana jamani. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba napenda anavyojiamini kwa sababu kwamba lakini wanamuziki wakubwa duniani wapo kwenye ndoa miaka mingi sana ise, na kamwe talenti zao hazijawahi shuka kwa kupenda kwao, kwa kupendana kwao. Anasema sema tu wa bongo ni bongo nyoso, kwa sababu kwamba watu wanajikondesha wapate mwili simple kama huu, alafu nakuja kumsema vibaya Zuchu kwa sababu kwamba ni mazoezi tu kipenzi. Aliacha gym huo mwili akiacha gym huo mwili unapotea kabisa. Anasema kwamba huyo yuko kama mama yake shepu pamoja, kwamba shepu sema yeye viziwa vyake ndo vidogo na mwili wake ni mkubwa sana. Anasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba sifuri, anasema kwamba ili ulizike, kwamba huyu hapa anasema kwamba ana shepu sifuri, kwa sababu kwamba bora libaki hivyo hivyo tu, akinenepa tu ana tumbo la chini, anasema kwamba linacheza cheza chini. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ana shepu namba 8, mie namuongelea vibaya, mie hata mumuongelee vibaya Zuchu, daima mimi nazidi kumpenda, kwa sababu kwamba namba yoyote ile ili mradi Zuchu tunampenda hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba ana shepu namba 1. Huyu akaja akasema kwamba hata mkeshe mnamchambua ndo kashapendwa, nyonga mkaliaini wa Simba. Huyu akaja akasema ngoja azalishwe alafu ndo tutapata jibu ni ana shepu namba 8 au 9, shepu ya gabati au flat screen. Mwingine pia akaja akasema hivi Zuchu aliwakosea nini wabongo jamani? Au kusema anajua unaijua Zanzibari wewe ndio imekuwa kosa lake? Kwa sasa kwamba mashallah mtoto amesimama, anasema kwamba tuacheni kubeza. Kwa sasa kwamba mawivu tu yamewajaa, hata mwili wake anaonekana ni mzuri kabisa, yupo sexy English figure hizo za wazungu, hana umbo la kibantu. Okay.